Hifadhi. Baada ya kufika pale, wale waliokuwa zamu, wale manesi na madaktari waliokuwa zamu wakawaambia, nisikilizeni vizuri, wakawaambia hii mili kutoka hapa ni mpaka kila mwili utolewe 1,500,000. Chonifahamu, 1,500,000. Wale watu wakawaambia hiyo mili haikuja hapo, kifo ni kifo, lakini haikuja hapo kwa bahati mbaya. Hiyo mili imekuja hapo kutokana na tukio la juzi lililotokea. Mnawezaje kutuambia? Yaani nyinyi manake mnaisemea serikali. Mnawezaje kutuambia tutoe 1,500,000 kuchukua mili yetu hiyo, na maiti ziko ndani huko, na watu waliokuwa hapa nje wanataka kutambua mili yao waichukue wenda kwa hifadhi. Nasikia yule mfawidhi akawajibu, alikuwa ni mwanamke, akawaambia nimeshasema nimemaliza. Bila 1,500,000 kila mwili hapa hautoki. Kwa hiyo wale watu wakasema basi hakuna tatizo, na ndani kulikuwa kuna maiti nyingi na almost kama 70 zilikuwa ziko ndani, zimehifadhiwa pale mochwari. Maana ilikuwa ni mochwari pale. Wao walipotoka wakaambia basi hakuna shida, sisi tuliokuwa hapa nje ngoja tukajikusanye tutafute hiyo nguvu, leo leo tutarudi. Maana hivi jioni wakaambia tutarudi kuja kuleta hizo fedha ili tuchukue mili yetu tukaipumzishe. Kwa hiyo mabwana walivyokwenda kule, walivyorudi sasa, aliyekuwa na silaha, mwenye shoka, mwenye panga, si mwenye kitu gani, unaambiwa it's almost nusu saa ilikuwa nyingi. Ile mochwari ile imeteketezwa. Naona hii habari haijatoka bado. Imeteketezwa ile mochwari na watu wamechukua mili yao wameondoka. Kwa hiyo wale waliokuwa na rekodi, askari hawakutokea hapo, askari hawakutokea. Kwa yule mfawidhi akakimbilia hospitali kutoka pale mochwari kwenda kutoa taarifa, aidha apigiwe simu wa OCD wa maeneo ya pale au apigiwe simu RPC wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo wakawa wamechelewa. Kwa hiyo watu wakaondoka na mili yao, lakini wao kuna mama mmoja akawaeleza, akawaambia tunaondoka na hizi maiti kwa sababu alikuja na usafiri. Kwamba tunaondoka na hizi maiti kwenda kuzipumzisha. Msione tuko kimya, tunasubiri haya mambo ya kuzika, tufanye mambo yetu ya misiba yakikamilika, tunawahakikishia kwamba tutarudi tena. Naomba kuripoti hiyo taarifa.
Hizi ni taarifa nzuri. Hizi ni taarifa nzuri sana hizi. Hizi ni taarifa nzuri sana. Na tunazitaka hizi. Yaani serikali imetengeneza uhasama mkubwa sana. Wao wanaichukulia kama wanalichukulia tu ili jambo, wakiliacha bila kulitolea ufafanuzi litazaa magaidi. Ili jambo litazaa vijana wa hatari sana.
Waiting period ni wakati wa kusubiri kujibiwa. Wakati huo jawabu unalipata baada ya mwaka mmoja baada ya kuwasilishwa ile barua ya maombi ya kujitoa. Hiyo ni hatua ya pili. Sasa katika historia ya dunia, nchi ambazo zilizowahi kujitoa ICC, ya kwanza ilikuwa ni nchi ya Burundi, ilijitoa mwaka 2017, na kwa mujibu wa historia tuliokuwa nayo kidunia, hii ilikuwa ni nchi ya kwanza kujitoa kwenye umoja katika mahakama ya uhalifu ya kitaifa. Na nchi ya pili ilikuwa Philippines. Sasa hapa ndio napenda watu munisikilize kwa makini. Philippines ilifanya mambo ambayo Rais Samia aliyafanya katika kutafuta salama yake, baada ya kujua mambo aliyofanya yanaweza yakampelekea kushtakiwa, mwaka 2019 ikajitoa. Sasa haijalishi kama umejitoa ama hujajitoa, ikiwa tayari kuna shtaka, mahakama ya uhalifu ya kimataifa inaendelea na shtaka lake kama kawaida. Maana yake ni kwamba uwe tayari wewe ni mjumbe, uwe sio mjumbe, lakini ikiwa shtaka limepelekwa wakati wewe ni mjumbe, hata kama umejitoa na ufanikiwe kujitoa, haibatilishi lile shtaka ambalo liko juu ya meza. Hii ni taarifa muhimu ambayo UVCCM waipate, kwa sababu nadhani wanaambiwa wasambaze taarifa zilizokuwa hazina faida na hazina elimu na hawafahamu nini mambo yanaendelea. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, napenda kuchukua nafasi hii kuwahamasisha kila mmoja kwamba hizi taarifa kwamba serikali ya Tanzania inataka kujitoa si taarifa za kweli.
Naamini kwamba huenda wanasema hivyo, lakini lengo lao kuu sio kujitoa. Lengo lao ni kuwavunjisha nyinyi nguvu ili kusudi musiendelee na harakati za kufanya hili shtaka. Kwa hapa tulipofika, hakuna kitu chochote Samia kitaweza kumokoa asiweze kushtakiwa na kukamatwa isipokuwa umauti. Ikiwa leo atakufa ama kesho atakufa, hapo tutainua mikono juu, kwa sababu itakuwa ni jambo ambalo haliko katika uwezo wa kibinadamu. Lakini kwa taarifa ambazo zilizokusanywa mpaka sasa, taarifa zilizofika ICC mpaka sasa, wanaharakati na wanasheria nguli kabisa wanashughulikia kesi yetu mpaka sasa, si rahisi Samia kunusurika na hii kesi. Kwa hiyo nakuombeni kila mmoja aipuuze kabisa hii habari ya kutaka kujitoa, kwa sababu kujitoa haiwezi kumwacha salama. Na pia nawaomba kila mtu akipata nafasi aende Google akaangalie story ya Philippines mwaka 2019 ilivyojitoa katika mahakama ya uhalifu ya kimataifa. Je, ile kesi iliendelea ama haikuendelea? Hili jambo kama mtu atakupa taarifa hiyo, ni vizuri umjibu kitaaluma zaidi kwamba kujitoa kwake haisaidii kitu. Kwanza jawabu unalipata baada ya mwaka mmoja. Yaani kile kitendo cha leo uandike barua ipelekwe UN, hiyo barua waipeleke huko Marekani, New York City, ipelekwe hiyo barua ya kutaka kujitoa mahakama ya kitaifa. Ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa 11, jawabu tu lile jawabu tu la UN kulifikisha ICC linafika mwaka 2026 mwezi wa 11 tarehe 6, exact date kama ya leo. Kwa hiyo hii nimeifanya kama taarifa ya utangulizi ambayo nimeitolea kielimu zaidi, na kifungu cha sheria chake ni namba 127 ili kukutoeni hofu ndugu zangu na udanganyifu unaofanywa na serikali ya Samia. Natumai ndugu zangu mnanisikiliza vizuri, na kuombeni mkipata muda andika Google article number 127 of the Rome Statute, utaiona hiyo sheria iko vipi. Kwa hiyo acheni huo upuuzi wao, huo ni udanganyifu na hauna uhalali wowote, ni taarifa za UVCCM. Dulaira, naona kama unaongea. Okay, asante.
Nani hajazima maiki hapo?
Ilikuwa Juliaira, ilikuwa Dulaira.
Tuzimeni maiki wote. Oh, oh, okay,
Labda ndugu yetu alipitikiwa. Asante Dulaira kwa kusawazisha.
okay. Tujitahidi kutapta hapo na tutume makopakopa. Live itashuka afu tutakuwa tujajifunza chochote.
Yeah. Kwa hiyo jamani, generation yetu tusikubali kuishi kama primitive, kama watu ambao tulikuwa wajinga. Sisi sio wajinga kama Rais Samia na wenzake wanavyofikiria. Hii generation tunaoishi sasa hivi tuna access ya kufanya na kulifikia jambo lolote. Sisi sio wajinga. Upuuzi waliosambaza jana wa kuhusu kwamba wanasikiliza simu zetu na nini na nini, tumepeleka malalamiko huko kwa Mark Zuckerberg na Meta, na Meta wameiforward ile sheria yao ambayo iko kwenye website yao. Wanasema please kasome hii sheria kwenye website yao officially, kuthibitisha kwamba haya mambo wanofanya ya uongo. Wakija tena na upuuzi kwamba watajitoa ICC, mwambie kwanza kabla hujaendelea kusoma kusema, nenda kasome article ya ICC namba 127 inaitwa Rome Statute, alafu akirudi ndo uje ujadiliane naye tena. Hawa UVCCM tusiwape nafasi ya kuzungumza. Nakuja na jambo la pili kabla sijawapa update ya ICC, sababu hili jambo ni muhimu.
Kwanza Nabili kidogo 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 kidogo. Najua napendaga kidogo watu wanaosikiliza wapate na kufurahi kidogo.
Okay.
Sasa Watanzania nisikilizeni kwa makini. Hivi Baba Levo anaweza akasikiliza anaposema huyu? Baba Levo anaweza akaenda Google kweli aliposema tu huyu Baba Levo anaweza?
Hapo ndo mjue mna serikali ya kijinga kabisa. Baba Levo anavyoongea huyu.
Sana. Na nikasema kwa sababu nina uhakika kwamba hawa watu wataendelea tena kublock mitandao ama kuwatisha watu, kuwa intimidate kwamba usipige picha, usifanye hivi. Nikasema kwamba mimi binafsi nita develop software. Hakuna Kiswahili kizuri cha kueleza hii maana yake, lakini kwa ufupi nitatengeneza mfumo tutaumiliki sisi wenyewe na watu wa kule, bila ya kutegemea WhatsApp au kutegemea Vodacom. Tutawapa sisi internet, watakuwa wanaitumia kutoka huku na watakuwa wanaweza kutuma vitu hata kama watu wa Tanzania watazima mtandao. Na tutatumia hiyo software, tutatumia kwa application inaitwa either Briar, FireChat ama Bridgefy. Kwa hiyo hili jambo kama la kuzima TikTok, jamani ndugu zangu, sasa hivi tukirudi kwenye maandamano, tunarudi kwa njia ambayo kwa akili za viongozi wa kawaida wa Kitanzania hawatoweza kuzitafakari. Ikiwa tutakubaliana kurudi, tutarudi kwa uzito mkubwa sana kiasi kwamba wataalamu wa Samia na watesi wake hawatokuwa na nguvu ya kuweza kuresist, kuzuia kishindo tutakachokuwa tunaingia nacho. Kwa hiyo suala la kublokiwa mitandao ya kijamii tumeliweka kwenye consideration, tumelifikiria vizuri ikiwa tutaamua kurudi. Swala jingine imekuja hivi, kuna usalama wa utambulisho wa mtu aliopeleka maombi ICC. Okay. Kwa kweli ICC ni shirika la kimataifa na kuna waajiriwa wa mataifa tofauti tofauti, hata kuna wa Nigeria, kuna wa Tanzania wamefanya kazi, wako wa Egypt, wako wa Danish, wako watu tofauti. Kwa mujibu wa taratibu zao za kazi, wanazuiliwa kushare taarifa kwa third party, wanazuiliwa kutoa taarifa kwa third party, hawawezi kutoa hivyo. Lakini kwa watu wa mwanzo ambao mlikuwepo siku nilowahamasisha watu kupeleka taarifa ICC, kama mnakumbuka na mtatoa ushuhuda, nilipendekeza tupeleke email moja kwa moja kwa spokesperson wa ICC, kwa sababu nilikuwa nataka kuwapa watu confidence kwamba tunampelekea ni mtu mmoja na yeye atakuwa ndo mtu wa kucheck na hataweza kushare hizo email kwa watu wengine. Lakini kwa ufahamu wangu na kwa imani yangu, ICC haiwezi kabisa kuvujisha ama kutoa taarifa tulizozituma, kwa imani yangu inavyonipa na kwa ufahamu na kwa experience. Japokuwa binadamu si mtu wa kumpa guarantee ya 100%, lakini kwa hili naweza kutoa 99.99% haiwezekani kuvuja hizo taarifa, haiwezekani kutoka taarifa wakawapelekea watesi wetu. Hilo jambo lisiwape wasiwasi. Na pia kuhusu deadline, sisi tangu tarehe 29 tumeamua rasmi kumshtaki Rais Samia kwa mahakama ya uhalifu wa kimataifa. Deadline yetu sisi ni pale tu tutakapoona Samia kakamatwa. Hatuna tusijiwekee mipaka katika kuishambulia serikali haramu ya Samia. Tukijiwekea mipaka katika kupambana na mtesi wetu, tutakuja kushindwa, kwa sababu mtesi wetu hana mipaka. Kama miongoni mwenu mlipata nafasi ya kusikiliza wakati anakula kiapo cha uongo, alisema nchi inatakiwa ilindwe kwa gharama yoyote. Ile lugha kiintelijensia manake kwamba tutailinda kwa maneno, ikishindikana kwa maneno tutawaekea mgambo, tukishindwa mgambo tutawatisha kwa polisi, tukishindwa polisi tutawaua. Hiyo ndo maana yake. So yeye hajajiwekea mipaka kutushambulia. Kwa hiyo na sisi tusijiwekee mipaka katika kumshambulia, kwa sababu lengo letu bado halijakuwa. Na ndio maana leo nimekuja na proposal na mpango kabambe na mzuri sana wa kuyarudisha maandamano, na tutawahamasisha watu turudi kwenye maandamano, na watu wakati wanaandamana pale Tanzania, wakati huo huo na sisi tutakuwa tayari kuacha kazi zetu. Wakati huo huo tunafanya maandamano ya kimtandao. Tunaweza tukaweka akaunti moja hata tukawa live hata watu 50,000 ambao tuko diaspora, kwa nchi waliokuwa usiku wakubali kuamka, tuliokuwa wapi, tukutane pamoja na tutawalika na watu, tutajua platform gani, inaweza ikawa TikTok, inaweza isiwe TikTok, ziko platform nyingi, ili kusudi wale watu wanaoripoti ile taarifa wawe wairipoti taarifa kwa upana zaidi, kwamba the diaspora on the same time wameandamana pia kupitia mitandao ya kijamii, na tutawapa watu wazito uzungumzaji, watu waliokuwa na uwezo mzuri wa kuzungumza, sio mimi, tuwape watu kidogo waliokuwa na big brain. Kwa hiyo yatakuwa maandamano mazito sana kwa proposal ambayo niloipanga, lakini mipango niloipanga mimi sio mipango iliyokamilika. Mimi ni binadamu, ndio maana nimeileta kwenu tuweze kuchangiana mawazo, na nimefurahi watu wengi wameona ni kitu kina make sense, so tunaweza tukaendelea kuulizana masuala tukafanya hivyo. Tuje story ya rushwa. Okay, swala la
Kaka Habil, samani, naomba kuintervene kidogo tu, samani.
hamna shida.
Niwie radhi, najua unayoongea ni ya muhimu sana. Sasa nimepanda hapa strategical nikiwa nataka kutoa taarifa, lakini nitatoa opinion zangu kidogo. Nilikuwa nakusudia kuwa msikilizaji zaidi kuliko kuwa mzungumzaji. Nina changamoto za kiusalama, kwa hiyo sitamani nikazishia sana kwa sababu sijui nani ni nani. Cha kwanza, wengi ambao mlikuwa mkiulizia kuhusu Boke tumempata. Siwezi kutaja kituo alichopo kwa sababu za usalama wake. Boke na wale wengine wote ambao tulikuwa tumewaulizia, wale tunaowafahamu akiwemo Afrikana, tumepata taarifa zao na tumejua kituo ambacho wapo na wako salama. Kwa hiyo ni watoe off, Boke na Afrikana wamepatikana, wako kituo fulani hapa Dar es Salaam. Siwezi kukitaja hapa kwenye public kwa sababu ya usalama wao huko waliko. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ya kwanza. La pili ni kuongeza msisitizo kwenye alichokuwa anakizungumza Habil. Nimeona wengi mmeuliza kuhusu je, ICC inaweza kupokea rushwa. Labda niwafahamishe kidogo. Najua Habil amefanya kazi pale, inawezekana ameielezea in person hiyo ICC, lakini niwaambie tu mjue ICC ni nini. Wakati tumetoka huko nyuma kwenye historia, nisiwarudishe mbali sana. Umoja wa Mataifa ulikoanzia ulikuwa unatengeneza taasisi madhubuti za kuhakikisha wanaweka ulinzi na usimamizi bora kwenye dunia, kwa sababu huko nyuma walikuwa wanaweka tu kanuni zilizoifanya dunia ikashindwa kuwa stable. Ukizingatia vita ya kwanza ya dunia ilipotokea, wakaweka mikakati ya kuhakikisha haitokei vita nyingine kama ile. Mwanzoni kulikuwa kuna shirikisho lilikuwa linaitwa LON. LON ilikuwa halina taasisi, ilikuwa tu ni shirikisho la Umoja wa Mataifa kwa maana League of Nations, lakini ilikuwa haina vyombo. Ikatokea vita ya pili ya dunia mwaka 1945 ndo wakaunda UNO ambayo ilikuwa sasa hivi ni UN, wakaiwekea taasisi au ikawekewa vyombo viwili. UN ina Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, UN ina mahakama ya ICC ambayo ndani yake imezalisha na mahakama nyingine ya haki inaitwa ICJ. Sasa hii ICC ni chombo kimojawapo kati ya vyombo viwili vinavyounda Umoja wa Mataifa kwa maana ya UN. Kama nilivyosema, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lenyewe kazi lake ni kutoa usimamizi wa kiulinzi kwenye dunia. ICC kazi yake ni kutoa haki kwa watu wanaodhulumiwa haki na imeainisha makosa ambayo ina prosecute. Kwa hiyo inapokuwa imefunguliwa kesi pale, hakuna nchi yoyote hata ingekuwa kubwa vipi inayoweza kuinjinia au kuweka motive ya uendeshwaji wa hiyo kesi. Kwa hilo tu mimi nitoe mashaka, japo sijawahi kufanya kazi ya ICC, ninaelewa kwa utaratibu wa kisheria namna ambavyo inafanya kazi. Yaani ukiacha kwamba nguvu ya mataifa makubwa yale kama Marekani, yale mataifa ambayo yana kura ya turufu kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa yenyewe ni nadra sana kukuta wameshtakiwa kwa sababu wana sababu zao. Kwenye hayo mataifa mifumo ya kidemokrasia kwenye nchi yao ni mikubwa kiasi kwamba vyombo vyake vya ndani vinaweza kuzisimamia serikali zake. Ndio maana ni nadra kuikuta Marekani imepelekwa ICC, licha ya kwamba imeshawahi kutokea ikaripotiwa wakaichunguza, lakini vyombo vyake vya ndani vinaweza kuregulate kiasi kwamba wakamdhibiti mtu ambaye amehatarisha usalama wa watu kwenye taifa hilo. Tofauti na nchi zetu, serikali za Kiafrika na nchi zingine, mabara mengine, serikali zina nguvu kuliko hata wananchi, licha ya kwamba mamlaka yanatoka kwa wananchi. Kwa hiyo unakuta serikali zetu nyingi za Kiafrika ndo zinazoburuzwa ICC. Kwa nini? Kwa sababu hatuna vyombo madhubuti vinavyoweza kuidhibiti serikali. Maamuzi yanatoka kwa mtu mmoja, wakati mwingine yanahatarisha usalama wa watu Yanaondoa utu wa watu, yanatweza utu wa watu. Ndio maana unaona marais wengi, viongozi wengi wanaopelekwa ICC wanatoka Afrika. Watu wanauliza kwa nini Marekani ipeleke? Sababu sio kwa sababu Marekani ni kubwa. Marekani ina vyombo ambavyo yenyewe ndani yake inaweza kustabilize mambo yakaenda bila hata kufika ICC. Ndio maana hamuioni huko Marekani, nchi kama China hamuioni kwa sababu wao wenyewe wanaweza kujisimamia. Sisi kushindwa kujisimamia kunapelekea viongozi wetu wanashtakiwa. Mengineyo ataendelea kuyafundisha Habil, niotoe mashaka, hakuna rushwa, hakuna nini. Lakini kingine cha kuongezea cha kutoa kama advantage kwetu, tayari mashirikisho makubwa yanayohusu usimamizi wa mambo ya haki, mipaka, demokrasia yameliona hili swala la Tanzania, yamepaza sauti, na mataifa mengine makubwa ambayo yamekuwa na influence tayari yameshaanza kuchukua hatua. Nikiangalia mashirika kama Amnesty International, Human Rights Watch tayari nimeona kwenye mtandao, niliingia hadi kwenye website yao muda fulani, tayari wameshalizungumzia, wameshatuma watafiti wao wanafanya kazi. Lakini hapa Tanzania chama cha mawakili cha Tanganyika kwa maana ya TLS tayari kiko kwenye utafiti na kenyewe kina initiative ambazo tayari kishazianzisha kuelekea upatikanaji wa haki juu ya matukio yaliyohusu uhalifu dhidi ya ubinadamu yaliyotokea Tanzania. Nchi kama Marekani tayari tumeona wameanza kushrinki mahusiano kati ya Marekani na Tanzania. Yote hiyo inawezekana ikapelekea sababu ya ICC kuchukua hatua hata bila email zetu. Sisemi tusiandike email, lakini nasema hata bila email zetu, mataifa makubwa yakianza kuweka mashaka, maana yake yanafanya taasisi zingine, vyombo vingine ambavyo vinahusika na mambo ya haki na mambo ya kidemokrasia yaanze ku take measures. Kwa ni watoe mashaka kwenye hilo. Kuna comment niliandika hapa nikasema kuna kauli imetolewa leo na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi inaleta maudhi na kutengeneza maumivu zaidi kwenye mioyo yetu hata kabla hatujawazika wapendwa wetu wengine. Ni kwamba walikaa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na mwenyekiti huyu Samia na wajumbe wake akiwemo kina Kikwete, akina Asha-Rose Migiro, wamezungumzia kulaani machafuko na wanaita wahuni waliosababisha sijui amani kutoweka na vitu kama hivyo, wanaendelea kuwachukulia hatua watu waliohusika na vitu kama hivyo. Kuendelea kutengeneza madonda na makovu kwenye mioyo ya watu ni kuongeza hasira tu kwa watu na kuonesha namna gani wana kiburi, kwa sababu niliamini kwenye hili inawezekana wamejifunza, hata kama wao ndo wamekuwa wakifanya huu dhalimu, basi tungeanza kuona kuna namna angalau wanajutia, lakini kufanya hichi kiburi ambacho wanakifanya, inawezekana wamekubaliana na litakalokuwa na liwe.
Hebu nani Ngosha, naona hapa umeniletea limchoro mchoro hatari eleweki.
Hapa tuambiane ukweli. Tanzania so far sasa hivi watu wanajua kuwa kesi imepelekwa katika mahakama ya kimataifa International ICC, lakini tuambiane ukweli, japo kuwa watu wengine ukiwaambia ukweli wanavimba, wananuna, lakini so far hakuna kesi yoyote iliyowasilishwa ICC. Chief Prosecutor wa ICC hajatoa any official statement ya kuwa amepokea kesi yoyote dhidi ya mauaji ama dhidi ya uchaguzi uliofanyika nchini Tanzania. Wako watu binafsi pamoja na chama cha Chadema wamepeleka malalamiko yao kule, lakini malalamiko so far mpaka sasa hizi hayajafikisha threshold ama uzito kiasi fulani wa kuweza kuifanya kesi mahakama ya kimataifa iweze kuhold ile kesi. So nimemwona Mwabukusi anasema sasa hivi anajaribu kutafuta ushahidi ya yuko jamaa mmoja pia wale wanawasaidia kutoka Kenya, ni political activist, ni human rights activist Hussein Khalid, naye pia anakusanya ushahidi wake. So far Chadema wameitaka mahakama ya ICC pamoja na Umoja wa Mataifa kuchunguza mauaji yaliyotokezea kuhusu uchaguzi, lakini wao wenyewe officially hawajaweka kesi yoyote dhidi ya mtu yoyote katika mahakama ya ICC. Kwa hiyo wanaitaka mahakama na Umoja wa Mataifa kuchunguza ile kesi, lakini wao wenyewe hawajapeleka ushahidi ama kumshtaki mtu yoyote dhidi ya mauaji yaliyotokezea hapo nchini Tanzania. Kwa hiyo tukae tukijua hakuna kesi official ambayo iko pale, na haya tetesi zilizopelekwa, maanake kuna watu sasa hizi wanatuma pictures zile za mauaji.
Wamesema hii haijafikisha uzito wowote wa kuweza kumfungulia mtu mashtaka. Kwa hiyo ombi langu tushirikiane na TLS, Law Society ya Tanzania, Labor Organization, Human Rights Activists, umeona, na washirika wengine na washikadau wengine, ili kuweza kuchunguza na kuweza kupeleka ushahidi ambao utakuwa na uzito. Si kila kitu tunachoambiwa sisi tunapinga tu, chawa kalipwa hivi nini. Hivi ni vitu haviwezi kutusaidia. Mtu akitoa maoni yake msikilizeni, pengine kuna mambo yanaweza pale tukayakamata yakaweza kutusaidia. Kwa hiyo tuache hizi story tu za kimitaani mitaani, kuvimba vimba, kununa nuna bila sababu. Tuwasikilize watu wengine wana maoni mazuri yanaweza kutusaidia, lakini mambo yenu, piga bloki, toa huyo, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Kwanza sasa hizi muwe very careful. Katika Kenya, kama mnakumbuka, kuna mtu alifikishwa ICC wakati kesi ilipokuwa inaendelea, akiitwa Joshua Arap Sang. Yule hakuwa mwanasiasa wala hakuwa chochote, alikuwa ni mwanahabari. So hizi live zetu tunavyozungumza, tusitoe tu maneno ambayo mwisho atakuja kutupeleka pabaya. Sisi tutakwenda wapi? Tutaleta hichi, tutaleta hichi, tutafanya hichi, tutafanya hichi. Be very careful, kwa sababu ikawa kweli ICC itaingia pale, wale ni watu wa kufanya thorough investigation. Investigation itatoka juu kwa itafika mpaka village level. Kwa hiyo wale watu wote ambao walikuwa kwa wakisababisha mambo ya uvunjifu wa sheria, pia wao watachukuliwa hatua, hata kama wako katika level gani, hata kama ni mtu wa kijijini. Lakini kama ulikuwa unafungua live yako na kuwaonesha watu mambo mabaya mabaya, ujue wewe pia kinaweza kukukumba. Kwa hiyo tuwe very carefully na tunaoyasema, na tukusanye ushahidi ambao utatusaidia. Matango pori hayatupeleki popote. Pili, mahakama ya ICC itakapoitikia kesi, kwanza ina option, watakuja kuuliza bunge, bunge litapiga kura, munataka local tribunal ama munataka international. Bunge likiamua bana, tunaweza kushughulikia kesi zetu hapa nchini sisi kama sisi, kwa sababu ni nchi ambayo inaongozwa na mwongozo wa sheria, ni nchi iliyo huru na mahakama tunazo, so haitaenda kule. Lakini bunge kama litapitisha, hapa hatuna sisi mahakama ambazo ziko huru, hatuna uaminifu na mahakama zetu. Kwa hiyo tunaomba hii kesi iende ikafanywe katika mahakama ya kimataifa. Hapo ndipo kesi itakapoweza kuhamishwa na kupelekwa katika jamii, jumuiya ya kimataifa. Safi sana. Je, bunge litaamua mahakama ipelekwe ICC, kesi hii iende ICC? Tukutane comment section. Mahakama itaamua.
Habari zenu Watanzania. I think ilikuwa ni miezi 5 iliyopita. Nilifanya video kama hii nikiwa nimekaa kwenye gari, nikiwa nalia, nikijilaumu kwamba na mimi nawasaidia CCM, namsaidia Samia Suluhu kuwatoa wananchi kwenye reli ya kufuatilia mambo ya maana kwenye nchi yao, instead nawaweka busy na umbea. Nilifanya ile video huku nalia because it was a hard decision, kwa sababu ndio pale nilipokuwa napatia hela yangu ya kula watoto wangu, lakini niliona kama pia natumika, nafanya ile kazi natumika. So I think ilichukua kama siku mbili baada ya ile video ambayo nilikuwa very confused. I think ilichukua kama siku mbili, nikafanya decision, nikarudi, nikafanya decision, nikawaambia kwamba sitofanya umbea kwa muda wa miezi 5. Nitajidedicate kwenye kuambieni ukweli, kwenye kuonesheni ukweli kipindi hicho cha kampeni. Nika promise kwamba tarehe 1 Novemba nitarudi kwenye umbea, sababu siku expect kitu kama hiki. Nili expect, I don't know nilikuwa na expect nini, lakini I just thought baada ya tarehe 29 maisha mengine yangeweza kuendelea. Siku expect uchaguzi ambao ungekuja na of course matokeo yaliyotokea. Toka hii issue tokee, Watanzania wengi wananifuata, wananiambia dada usituache, dada usituache, ulisema utarudi kwenye umbea, dada usirudi, hivyo hivyo dada tutakusupport hivyo hivyo, lakini usirudi huko. Nimeona nifanye hii video niwatoeni wasiwasi ndugu zangu.
Niwatoe wasiwasi, siendi popote mimi. Haya ndo maisha yangu sasa, ndo basi, haya ndo maisha yangu. Nitafanya hii kazi, nitasimama na nyie mpaka Tanzania iwe liberated. Nitasimama na nyie mpaka tupate uhuru. Naomba msinitilie mimi mashaka kwamba mimi naweza nikawageuka leo au kesho. Mimi sio hao ndugu zangu, mimi siwezi kuwageuka. Mimi niko na nyie ndugu zangu. Kama that means nitakufa maskini, kama that means whatever. Yani mimi niko na nyie mpaka either Tanzania iwe liberated au wanitumie hao watu wao waniue. That's the only way tutaachana. Mimi sasa hivi nirudi kwenye umbea. Naambia nini hao watoto? Damu za hao watoto zilizopotea. How do I just move on from this? Nika dada yenu wa taifa iko na nyie. Dada yenu wa taifa iko na nyie. We're gonna see this through together. Mungu atatuguide mpaka mwisho. Lakini nachotaka kusema ni kwamba do not give up. Hakuna ku give up. Lazima tuipiganie nchi yetu mpaka tuipate. Kama that means watatuua wote milioni 60, so be it. Whatever it takes. Hatuachi hiyo nchi wala haturudi nyuma. So what's the way forward? Ambayo hiyo ndio kila mtu anauliza. Sasa hivi tunafanya nini? What's the way forward? The way forward now is to really think. Wote tufikiri wote kwa pamoja. Kwa sababu hata tupofika hapa si haikuwa mawazo yangu mwenyewe, mawazo tulishare. Kwa hiyo from here on tutashare pia. Okay, tutashare, tutajadiliana. We have to do it the right way. Kuna yani tusi yani hivyo. We have to do it the right way. But mimi nahakikishieni tutashinda. Nahakikishieni tutashinda. Kwa sababu sisi ndo wananchi. Tutashinda. Sitaki mtu afe moyo, sitaki mtu arudi nyuma, sitaki mtu a give up, aseme oh basi tuachie. Hakuna cha basi tuachie, haipo. Kina Nyerere wangesema basi tuwaachie, wamwachie mkoloni, leo tungekuwa wapi ndugu zangu? Hakuna cha basi, haipo. And we will find a way and we will win. Just stay positive. Stay positive. And I'll tell you this. There's a light at the end of the tunnel. There's a light. I'll come back.
Sema kwamba ni mwanasheria. Sema wewe ni danga la Samia.
Hata
Sema wewe ni danga la Samia, unamtomba Samia malaya msenge baridi kabisa wewe. Unaingia unaanza kuongea vitu vya kipumbavu, alikuwa kuongea vitu vya muhimu. Huyu Choko.
haiwezekani mtu mmoja amekaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada tu, hata ukimwangalia appearance yake anawaambia watu
Huyu Choko. Eti tumekaa tu nje, tunawaambia watu sio hata ESP le. Wewe msenge, ngoja nikwambie. Wewe Choko, ngoja nikwambie. Wamekwambia eti wewe ni nani? Unaapishwa na Samia au kwa sababu ulikuwa umemtomba usiku wake? Acha usenge wako wa kipumbavu, nkuma nyoko kabisa.
wafanye hivyo na wanaenda.
Acha, acha, acha. Huyu Choko.
Haiwezekani mtu mmoja amekaa
Eti haiwezekani sisi mtu mmoja tumekaa hapo sijui nini.
wa Tanzania, dada tu, hata ukimwangalia appearance yake anawaambia watu wakafanya hivyo na wanaenda kufanya kweli, alafu imetokea anaanza kutamba, anasema bado nitakuja kivingine, lazima tumkamate.
Utamkamata mamako Samia ambaye amekutombesha. Mkamate mamako Samia amekutombesha. Unatomana na mtu mzima ovyo. Kukutoma na kupa cheo cha bure.
Agreement with the United States of
Sio United States uje na Japani, niko hapa kwa mara mamako na kusubiri.
kututambia, ana admit.
Kumanyoko kabisa. Ana admit. Yaani unajua tunaongea kitu gani msenge wewe? Yaani wewe toka umetombana na Samia, ukafirana na huyo nani? Abdul. Sasa wewe ni aibu gani? Unatomba mama yake, unafirana na mtoto wake Abdul. Umepewa cheo tu kwa sababu umemtomba vizuri. Sasa itakuwaje? Kikwete anaingia hapo, kila mtu anaingia hapo, wakina Mafela wameingia. Mpaka wakina Juma Nature.
Alafu nakuja unajua mimi nimemtuma Samia, Abdul kanifira, kwa hiyo mimi nawashwa kumanyoko kabisa. Watu 10,000 ambao wameuawa umeongelea kitu hata kimoja? Wanadai haki. Kudai haki ni kwa mujibu wa sheria. Kuandamana sio mpaka uombe kwenye kibaru kama ile, kwa sababu serikali ni nyie. Wakija kwa kibali haitakiwi. Maandamano, we msenge wewe. Funga kundu lako ambalo umefirwa juzi juzi. Abduli kakufira kwenye simu kwa sababu Abduli yuko Dubai bado hajaja Tanzania. Ukamtomba mama yake kakupa cheo. We mwenyewe sio mbara, ni Mzanzibari kumara mama yako. Hata Kiswahili chake mnakisikia. Anataka kutafuta Kiswahili cha kibara cha kwetu lakini kinamkosa. Eti unajua mimi eti nini kinaongea kikeki. Yule bwana mimi nakwambia hao lazima tuwakamate kumara mama yako. Unatakiwa unyoshe maelezo. Samia unahitajiwa kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kikwete, Abdul, Mafere Muliro, Paul Makonda na hawa vinyago wengine wote polisi wa mashushushu wanaopelekeshwa nao kama mavi asubuhi. So unajua kuna dada yako nje anaweza kukamatwa, unajua kumanyoko kabisa. Funga kaburi lako msenge baridi usiyedinda wewe. Unajua tumeuliwa watoto wetu na vijana wetu. Walikuwa na kosa gani wale vijana? Kuandamana ni lazima, ni wajibu. Wanadai haki zao. Of course, mnaua, mnateka, mnaiba, majambigili nyie. Alafu nakuja kuongea mambo ya kisenge. How? How come? Mwache vitu vya kijinga kutisha watu. Ona.
Kwamba hicho yeye ameenjinia kukifanya na bado atafanya zaidi. Sasa sisi tunamwachaje? Haiwezekani.
Asuda mwachaje unaongea lazima unamwachaje maskini kichoko. We choko.
Na nje ya
Cha kutufanya hamna. Zaidi hii video naenda kumuua huyo maraya wenu. Lazima. Lazima. Kumanyoko zenu kabisa. Pumbavu mjinga kabisa. Unajua sisi tunasema kumanyoko kabisa. Hapa kuna mtu amepiga kula. We msenga, hapa kuna mtu anapiga kula? Au ni jinsi ambavyo mnaweka nani mnazungusha zungusha. Watu hata 20% waliopiga kula hawajafika. 20% waliopiga kula hawajafika. Alafu unakuja kwa mambo ya kisenge. Huyu mtoto wa watu huyu. Huyu mtoto umefanyaje? Eh? Huyu Strong umefanyaje? Mafere amefanyaje? Ametuma defender mbili, the day of the end kampeleka Mikocheni. Kwake pale Mikocheni B. Nyumba namba 201. Kamfungia kwenye kichumba ambacho analala kigodoro nchini hapo chini. Bila kosa lolote, anakosa singepelekwa polisi. Na huyu dada mla kwenye mtandao anafanya mambo yake. Wasengenye. Mnajua hata kutongoza kuliko kwenda hata kumfanya kitu chochote, ili mradi tu mumchukue, mweke tu wewe, acheni usenge wenu. Free Polepole na Heche. Heche imefanyaje? Tunafungulia kesi ya wahidi ya uhaini kwa sababu ameharibu miundombinu ya mwendo kasi. Nyie vichaa.
Watanzania, Watanzania, si unaona huyu Lumbuye anatoka Uganda. Aliwaambia jana, akawaambia, akawaelezea Museveni anavyofanya huko kwenu. Museveni anatoa hapa majeshi na anaelekeza huko Tanzania. Anawapiga tu, afu nyie mnadhani ni Watanzania. Watanzania majeshi hawezi kufanya hivyo. Hawawezi. Museveni ndio chanzo cha ndio ni sijui niwaambieje Watanzania. Si mnamkumbuka yule marehemu alikufa, alikuwa ni rais wa huko Tanzania. Huyu mzee ndiye alimuua. Nawaambia ukweli. Huyu mzee wa hapa ndiye alimuua. Sasa muwe makini na huyo Samia. Samia mtowe kabisa, aende kwao, akae kwa mume wake Ruto. Aende huko kwa Ruto. Afu ao wazae au wafanye nini, hatutajali. Sasa huyo Samia na wame wawili, Museveni hataki Samia kwenda kwa sababu akienda Huko Museveni ana vitu vingi huko, ana vitu vingi kama mali hivyo. Alijenga vitu vingi huko. Kuna vitu vingi mnajua, Museveni sijui nini, Museveni sijui nini. Kuna vitu alivyovijenga huko mnajua Watanzania. Sasa ikiwa hivyo, mukiona Museveni huko mpige watu wa Museveni. Msikubali mtu yeyote kama ni mtu hapa aje huko. Msikubali au anatoa hapa majeshi kwenda huko kuwapiga. Au sio wanajeshi wa Tanzania. Sasa tunaona huyu Lumbi alikuwa, mumwambie kila kitu. Ukiweza kuja kwa inbox yake, kuja umwambie kila kitu, au mimi. Watanzania tunabidi, au Watanzania na Wakenya na Waganda tunabidi tujiunge. Tuwatoe, tutoe huyu mzee. Sasa huyu mzee ndio kwa sababu mnafanywa hivyo. Isipokuwa Museveni hamkupata hayo matatizo yote. Wa Kenya mnajua hilo. Mimi natoka Uganda. Mimi natoka Uganda, najua nachowaambia. Miaka 40 hatuna kitu chochote hapa. Afu yeye anasema mimi sitatoka hapa. Kama Samia anavyoongea hivyo, sitatoka hapa, mtanifanya nini? Nimenunua bunduki, nimenunua zibom, nimenunua kila kitu. Afu wa Tanzania mjiunge na Waganda, mjiunge na Wakenya, wa Kongo, tutoe mzee Museveni. Isipokuwa hivyo, Wanyarwanda, wa Kongo, wa Kenya, au mtarudi kwenu, kila mtu hata tutakuwa kama masikini hivyo tu, kama mnaona au Watanzania mlivyoona. Marehemu aliua na watu wawili, aliwaua na watu wawili, Museveni na Samia. Msikumbuke, msisahau kwamba huyu mzee alikuwa tunamwambia, unaona marehemu alivyofanya rais wa Tanzania, akasema sasa nini? Kama alivyofanya sasa nini? Afu sasa tukanyamaza tu, tutafanya nini? Afu tarehe 15 mwezi wa Januari tutaanza kula hapa. Tutapiga kula Uganda. Afu tunaomba mjiunge kwa Waganda. Tuko watoto wa Afrika. Kwa nini huyu mzee mmoja anatunyanyasa? Kwa nini atunyanyasa? Watu wengi Waganda walianza kujaribu kuongea Kiswahili kwa sababu hawajui Kiswahili wengi. So unaona na mimi najaribu tu. Tajaribu. Yeah.
E bwana, ndugu zangu wa Tanzania, hii ndo namna mpya sasa hivi ya kuongea. Ukitaka kuongea chochote hakikisha umekava kila kitu. Hakikisha umekava kila kitu. Hatutaki kuendelea kupoteza vijana wetu, hatutaki kuendelea kupoteza askari wetu, hatutaki kuendelea kupoteza Generation Z wetu. Kwa hakikisha kila unapotaka kuongea chochote, hakikisha wewe umekava kila kitu, umekava kila kitu kama hivi. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu wakubwa huko wenye mamlaka wameonyesha kabisa wako tayari kufanya chochote kulinda maslahi yao. Lakini hiyo isituzuie sisi kuongea, hiyo isituzuie sisi kupaza sauti zetu. Tutapaza sauti zetu tu. Muhimu sauti zetu zifike. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwashauri kuanzia sasa, hakikisha haukai kizembezembe. Hakikisha kila unapotoa sauti yako ama unapopaza sauti yako, basi paza sauti yako kijanja. Umeona bwana? Paza sauti yako kijanja. Ndio hivyo. Mimi kaka wa taifa na washauri wadogo zangu, msikae tena kizembezembe. Msiache kupaza sauti zenu, lakini mnapopaza sauti zenu hakikisha unakava kila kitu. Ni muhimu sana tukatoa sauti zetu, kwa sababu ndio namna pekee ya kutoa madukuduku yaliyoko moyoni.
Habari zenu ndugu wa Tanzania. Mimi ni mwanajeshi wa Marekani, lakini asili yangu ni Tanzania.
Nimezaliwa na kukulia Tanzania. Niko hapa kutoa pole za dhati na kueleza masikitiko yangu binafsi kutokana na kilichotokea Tanzania. Ujumbe wangu hauhusiani na jeshi ninalolitumikia, ni ujumbe binafsi kutoka kwangu kwenda kwa Watanzania. My heart aches with you guys. Moyo wangu unaumia pamoja na nyinyi. Habari za kutoka Tanzania zimenisikitisha sana. Nilifahamu Tanzania kama kisiwa cha amani, lakini imegeuka ghafla kuwa kisiwa cha machozi na matone ya damu. Ninatoa pole za dhati kwa wazazi waliopoteza watoto wao, wazazi mliopoteza watoto wenu, poleni sana sana. Wale ambao wametangulia mbele ya haki kwa kunyang'anywa uhai wao wakiwa wanatafuta haki, ninapenda kuwa acknowledge kama mashujaa na wathubutu waliojitoa pasipo kujali itakuwaje, lakini walijitoa kwenda kudai haki. Hawajafanikiwa kurudi walio wengi, lakini ninaamini siku moja taifa litawakumbuka kama mashujaa wenye uthubutu. Ninaomba roho za marehemu wapate neema kwa Mungu, wapumzike kwa amani, na ninawaombea nguvu na faraja familia zote zilizopoteza wapendwa wenu. Poleni sana, tuko pamoja katika nyakati hizi ngumu, katika kulikabili jambo hili ambalo halielezeki na halifikiriki. Poleni.
Constable Kenya